السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وإذن الله جل وعلا، leo tutaendelea na mfululizo wa majalisi zetu katika kuzungumzia jambo la bid'a na ubaya wake, na bil khusus bid'atu al-ihtifali bil maulidi an-nabawi, uzushi wa watu kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulianza huko nyuma kwa kuleta ufafanuzi juu ya mambo muhimu kabla ya kuliingia jambo hili moja kwa moja. Tulianza na kuizungumzia bid'a. Kama mtakumbuka, bila shaka mtakuwa mnalikumbuka hilo, kwa sababu haya tunayosema takriban yote yanarekodiwa. Kwa tumeizungumzia bid'a kwa kiasi ambacho hakita muache mtu na utata juu ya shubuhati zinazoletwa kuhusu maana ya bid'a. Lakini pia tukazungumzia kuhusu as-sunna kwa ufafanuzi vile vile. Yote haya ni kufanya maandalizi kwa ajili ya hili ambalo tumeliingilia kulizungumzia, nalo ni jambo la al-ihtifalu bil maulid an-nabawi. Pia tukazungumzia suala la ibada, kwa sababu jambo tunalolitaja au tunalozungumzia ni katika mambo muhimu kabisa ambayo baadhi yao wamefikia kulifikisha katika daraja ya kuwa ni ibada, lakini walioizusha wao wenyewe, na wengine wasema si ibada, bali yanayopatikana ndani yake ni katika mambo ya ibada, ni ada ya kheri, ada njema, lakini sio ibada. Lakini ukiangalia kwa ndani, wenyewe wanasema ukitazama kwa ndani utaona kwamba ni sunna hasana. Unarudi pale pale kwamba ni ibada. Na kihakika sasa utaona kwamba kuna ibada zimefinyangwa finyangwa, zikatengenezwa katika muundo fulani, na ukiifinyanga ibada ukaiweka katika muundo fulani kiasi ambacho huleta dhana kwamba sheria ilipofundisha au kuamrisha ibada hiyo, basi maana yake ni hivyo. Ukishafanya hivyo utakuwa ushaifanya kuwa hiyo ni ibada.
Jambo la ada litakapokuwa idha ju'ila laha alwasfu wal athar, moja kwa moja linakuwa linachukua sura ya ibada. Hili ni jambo ambalo kwa wao linaonekana limejificha. Mambo ya ada yatabaki kuwa ni ada muda wa kuwa hayajawekewa wasfu na athar. Hii nitakuja kuifafanua siku nyingine nini maana alwasfu wal athar. Kwa hiyo wameitengeneza ibada fulani hivi yenye mchanganyiko wa mambo ya ibada mbalimbali, wakazitengeneza mpaka ikajulikana kwamba hii katika jambo muhimu, jambo kubwa la Waislamu hili, hii ni ibada hii muhimu sana, kiasi ambacho yule atakayeipinga ada hiyo au ibada hiyo, basi atakuwa si Muislamu, ni kafiri kwa lugha ya haraka haraka. Utasema kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu wao wanazungumza kwa vinywa vipana kwamba atakayelipinga hilo basi huyo anadhihirisha uadui wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jafaa yake aliona ususuavu wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyo atakuwa hampendi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wenyewe wanasema kwamba mawahabi hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wanapinga watu kufanya sherehe za mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wanapinga watu kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawampendi Mtume, mpaka wengine wakawa wanahoji, kwani nyinyi mawahabi huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakosa nini nyinyi? Amewafanya nini huyu mtume wa watu huyu nyinyi mawahabi mpaka mkao mwamchukia kwa kiasi hicho? Na mtu pengine akazungumza mbele za hadhara ya watu kwa masikitiko, akisikitika namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyochukiwa na hao wanaoitwa mawahabi. Ukimuuliza kwa nini wasema hao wanamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanapinga maulidi, na kwenye maulidi kuna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kufurahikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuadhimishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala, kumbe ni ibada, mbona maita ni ada? Kwa hiyo hali imefikia hivyo, kuna watu wameaminishwa kwamba hii ni ibada na yoyote atakayeipinga atakufuru, kwa sababu ndiyo kigezo pekee cha kuonyesha anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na asiyempenda. Ukitaka kumjua anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye hukubaliana na suala la kufanyika maulidi, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akayafanya. Na ukitaka kumjua ambaye hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye hakubaliani na jambo la kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki ndicho kimekuwa ni kipimo kiasi ambacho yule kwa mtu mwovu sana siku hizi. Kwa nini hataki maulidi yule? Hataki kabisa. Kwa hiyo ni kipimo kwa wao cha kuonyesha mwema na mwovu, almujrim wattaqi, as-salih wat-talih, kwamba huyu ni mwema au mwovu, ni mtu wa sawasawa huyu au ni mtu amepotoka huyu. Tunamwangalia jambo la kwanza, asema nini kuhusu maulid. Jambo limefikia huko. Wakiuliza, hii sio ibada. Mbona mhasimiana na watu katika mambo ambayo sio ibada? Kiasi ambacho imefika kwamba mtu yoyote imefika katika dhambi. Sidhani kama wanawachuoni wao wanazungumza hilo, lakini kuna watu wao hujiona kwa kuwa wao wanayasoma hayo maulid na wanayakubali, basi hilo lilikuwa limetosha kwao, jambo hilo limetosha kwao wao. Jawazul qantara, tayari washavuka kwenye daraja wao.
Pepo ile pale ni wao tu waamue kuingia au kutokuingia wenyewe, ile pale. Ndio maana kwa katika mikusanyiko watu wanaweza kukusanyika maelfu ya watu, mamia ya watu katika hadhara, lakini kikimiwa swala pengine msikiti usijae, na watu wamekuja kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hapo hapo katika hiyo hadhara pataadhiniwa, patakimiwa, lakini msikiti usijae, na wengine wamesimama nje. Mashehe wabaki tu, jamani tuswali bwana. Lakini kutokana na vile walivyolelewa na walivyojengwa kwamba si muhimu sana, muhimu ni hili lilotuleta hapa. Hata kama mawaidha atakemea, jamani mpo swali, jamani wasifanye hivi, jamani vile, lakini yale malezi tu vile watu walivyokulia wanaona kwamba hakuna neno, mimi maadamu nimekuja kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitachoma kwa sababu tu sikuswali, sina mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimetoka Lushoto, nimetoka Handeni, nimetoka wapi, nimetoka wapi, Kondoa, nimekuja kwa ajili ya hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata nisiposwali shida iko wapi? Kwa jambo limefika kwa kiwango hicho. Sema lakini sasa sisi hatujasema hivyo, tutasema bwana lakini tuzungumzie ule wadhu ulivyo, pengine asionekane mbaya mtu kwa yale maovu atakayoyafanya, pengine mingine ya kumuingiza katika ukafiri, ikawa yeye hana neno maadamu ni mwenzetu asoma maulidi, pengine akaishi maisha yake haswali, hana neno, yule mwenzetu ni mtu mwenzetu wa tarika, yule mwana tarika mwenzetu, kwa sababu afanya hadhara yeye. Lakini anaswali au haswali, huo ni udhaifu wake tu. Sasa geuza, ameanza kuswali lakini hasomi maulidi, yule si mwenzetu. Nini? Siku hizi bwana acha kabisa mambo, kubali maulidi, lakini si anaswali mwenzenu kwenye swala. Hilo alizingatiwe. Mwenzenu kwenye swala, kwenye maulidi kweli hayuko. Pale mwanzo ilikuwa mwenzenu kwenye maulidi, kwenye swala hayuko. Lakini utaona mizani zinageuzwa geuzwa kwa sababu ya jambo hili, kuonyesha kwamba limefika kwenye kiwango kikubwa. Insha Allah mara nyingine tuje kutoa maelezo zaidi, lakini nataka kusema kuwa uzushi huu baada ya kuwa tumeeleza lini ulianza na nani walioanzisha, tukaona mwanzo kabisa walioanzisha ni al-Ubaidiyuna, Mashia Qaramita. Mashia sio hao Ithna Asharia, hawa Shia Ithna Asharia hawa wanawaona wale hao Qaramita Ismailia kwamba ni makafiri, na Ahlu Sunna wal Jamaa hawana shaka juu ya kufuru yao na zandaka yao, na maneno ya kuwa hao ni wazandiki yamezungumzwa na wanawachuoni wa zamani kwamba Ubaidiyun walikuwa zanadiqa, ndio watu wa mwanzo walioanzisha mambo hayo katika nchi ya Misri pale Cairo. Kisha baadaye mwishoni mwa karne ya 6 au karne ya 7 yakaja yakaanzishwa huko Erbil katika nchi ya Iraq, yakazinduliwa tena baada ya kuwa yamekufa, yakachukua sura tofauti, na kila siku kila uchao mambo yanabadilika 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 mpaka hapa leo tulipofikia. Nilidhamiria kueleza mtiririko wa hilo kwenye majlisi ya leo, lakini kutokana na wakati nitalazimika nizungumze kitu kifupi ambacho si hicho, lakini katika haya haya yanahusiana jambo hili. Tumechelewa kuanza leo. Katika tapatapa Na kuhangaika hangaika mabwana hawa wenye kuutetea uzushi huu walihtifal bilmaulid an-nabawi, wakakutana na kauli moja ya mwanachuoni wa ahli sunnah wal jamaa ambaye ni Sheikhul Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam Abu al-Abbas ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Kwa sababu hawa wazushi hawa min as-sufiyyati wa ghairi, katika masufi na wengineo, katika tabia walizokuwa nazo, na hii ni tabia watu wengi wa batil, huwa wanaanzisha vitu bila ya dalili, alafu wanapotakiwa dalili ndio wanaanza sasa kuhuko haha, angalia huku, labda hii, labda hii, akishika hii ukimkata, ukimzuia hii ataacha ashika hapa, ukiacha hivi akashika aache ashika hapa, alafu asahau arudi tena kule kule kwa mwanzo, wanatapatapa. Kwa hiyo kila ambacho wakiona kwamba wao kitawafaa wanakiingiza katika dalili zao. Kila ambacho wakiona kwamba hiki kitawasaidia wao wanakiingiza, hawajali kwamba hiki cha kubalika au hakibaliki. Kama ni hadithi hii ni maudhu makdhub ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, au hawajali. Hii ni athar imethibiti kutoka kwa mwanachuoni fulani au haikuthibiti, hawajali. Maneno haya maana yake ndio kwenye hilo wanalokusudia wao, wao hawajali. Je, aya hii ya kusudia hivyo wanaposema wao au haikusudi, wao hawajali. Leo wanaleta tu, utajua wewe mwenyewe sasa unaambiwa wewe utakuwa na kazi ya kubabadua, lakini shekhe, hii si maudhui. Hata kama maudhui, lakini utajua wewe mwenyewe kwa safari. Lakini dhaifu, dhaifu wewe. Kwa hiyo wanakwenda kwa mwendo huu rafu, ovyo ovyo ovyo. Kile watakachokiona kimesimama mbele yao wao ni dalili katika lile ambalo, kwa sababu hawakujipanga wakati wa kizusha. Kwani wafikiri wale mashia al-Ubaidiyun walikuwa na dalili katika hili? Kwani wale mashia al-Ubaidiyun wanaojiita al-Fatimiyun walipokuwa wakianzisha hizo ihtifalat za maulid ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maulid ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, maulid ya Fatima bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maulid Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha, na maulid ya Al-Hasan wal Husayn radhiyallahu anhuma, na maulid ya khalifa aliyekuwepo katika wakati ule. Bali si hayo tu, wakaanzisha mpaka sherehe za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, na sherehe za Nairuz. Kuna mwaka wa Nairuz wa Kimajusi. Hao hao walianzisha jambo hili, wakaanzisha mambo mengi, nitakuja kuyataja mara nyingine insha Allah. Kwani wafikiri walikuwa wana dalili hizo mnazozitafuta nyinyi? Kwa sababu jambo hili hamkulianzisha nyinyi, mbona mlitafutia dalili za nguvu namna hiyo? Wao hawakuwa na dalili, waliamua tu kuanzisha jambo hili bila ya hujja wala dalili wala burhan. Sasa kawaida yao hawa wanapolitunga jambo au kulianzisha, alafu wanapotakiwa dalili, hujja na ushahidi juu ya kufanya jambo hilo, ndipo wanapoanza sasa kupapatika huku na kule. Kwa hiyo kile ambacho wakiona kwamba chafanana fanana kwa mbali, hata kama kwa mbali kabisa, chafanana fanana na jambo lao, wanaliingiza. Miongoni mwa mambo hayo katika ushahidi wa hili ninalozungumza ni maneno ya baadhi yao ya kumsingizia Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa Ahli Sunnah wal Jamaa, kwamba anajuzisha maulid. Hili ukilitazama halikupewa nguvu sana na upande wao, ni watu wachache wamemuelewa vibaya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah au wamekusudia kupotosha.
Lakini watu wote waliobakia katika wanawachuoni walio katika zama zake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanafunzi wake na maadui zake waliokuwa katika wakati wake, alikuwa na maadui. Siku moja nitakuja kueleza historia yake hapa kama alivyoeleza al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Ad-Durar al-Kamina. Tutakuja kusoma yale maelezo pale. Sasa maadui aliishi nao katika wakati wake, wanafunzi na marafiki na waliokuja baada yao kwenye karne ya 8, ya 9, ya 10 na kuendelea, hakuna hata mmoja aliyewahi kuthubutu kusema kwamba katika wanaojuzisha al-ihtifalat bil maulid an-nabawi mmoja wapo ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hakuna. Na vitabu vyake vipo na maneno yake yanaonekana yapo, kwa sababu wanaelewa au wameelewa kitu gani alichokizungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sasa nilisema katika majalisi zilizopita kwamba tutakapolizungumzia jambo la maulid na kuzijibu shubahati zake, tutataja baadhi ya shubahati zilizomo kwenye hivi vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni hii Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi bayani adillati as-sufiyya cha Yusuf Khattar Muhammad, Sheikh Yusuf Khattar Muhammad. Hiki ni kitabu utaona vijana wa kisufi, waalimu, maustadhi pamoja na wanafunzi wao wakitembea nayo katika makwapa, wakitia humu kwamba humu ndani kuna dalili na hoja dhidi ya mawahabi. Hiki ndio kiboko cha kuwachapia na kuwachachafya mawahabi. Kazungumza mambo mengi, na miongoni aliyozungumza ni katika mambo ya maulid. Kwa hiyo katika maudhui ya maulid tutakuwa tukinukuu kutoka humu na kuangalia yale yanayoegemea ni hujja, ni dalili na majibu yake. Pia kwenye kitabu hiki As-Sa'iqatu Al-Muhriqa ala Al-Firqati Al-Mariqa cha Sheikh Muhammad bin Abi Bakr, kitabu hiki humu pia kuna hujja nyingi za wale wenye kuyatetea mahaya maulid, lakini ni kitabu kimeandikwa ni mahali, yani ukienda nje ya pengine nje ya Afrika Mashariki au nje ya Tanzania pengine usikipate. Kimeandikwa kwa ajili ya humu humu au kimeenea, akikuchapishwa ni nje. Ni kitabu cha tangu mwaka 87 kwa mujibu wa chapa yangu nilionayo hii ya mwaka, chapa ya kwanza ya mwaka 1407 ambayo Hijiria, ambayo ni sawa sawa na mwaka 1987 Miladi, chapa ya kwanza. Wa huwa min jam'i al-Khaqib Muhammad bin Abi Bakr al-Burhan, naib al-mudir al-am للمدرسة الشمسية المعهد الإسلامي الشمسي, tangu mwaka huu. Kwa hiyo sidhani kama kimechapishwa labda nje ya hapo, kwa watu wanakijua wakiona, yanakusudia maulama wengine, bali hata baadhi ya watu katika taasisi nyingine na madaris nyingine pengine hawakijui kitabu hiki, wasikia tu. Mimi nina majibu yake juu ya kitabu hiki, na katika haya ambayo yeye ameyataja kama ni ushahidi kutoka kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mimi nimeyaweka kwenye juzuu ya kwanza kwenye Ashubhatu al-Ashira, shubha ya 10, qawluhu fi al-juz al-awwal صفحة 25, aliposema ilaika ayuha al-qari al-karim نص كلام شيخ الإسلام Ibn Taymiyyah في تجويزه إقامة المولد, mpaka mwisho maneno yake katika ukurasa wa 25 wa juzuu ya kwanza. Sasa mimi leo nataka tutembee au tukae katika maneno haya. Nasoma kwenye kitabu alichoandika mwenyewe katika aliyosema. Ameanza mwanzo, ameanza mbali akizungumzia masala mathalan wazuvi wakikusanyika, akaja na Akafikia kusema wa ilaika ayuha alqari'u alkarim نص كلام Shaykh-ul-islam Ibn Taymiyyah في تجويزه إقامة المولد وترتيبه عليه الأجر العظيم، كما نقله الشيخ عبد الله ابن سليمان ابن منيع في كتابه حوار مع المالكي صفحة 63 بعد المئة، قال: فتعظيم المولد واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه للرسول صلى الله عليه وسلم. Kisha intaha kalamu, yeye akasema intaha kalamu, akaendelea sasa muallifu kitabu anauliza, fahalil imam Ibn Taymiyyah kana mubtadi'an حينما جوز إقامة المولد ورتب عليه الأجر العظيم؟ Swali. Sasa mimi nataka tusimame hapa. Sheikh Muhammad bin Abi Bakar ghafara Allahu lahu wa rahimah, huyu ni katika walimu walionisomesha Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, na hiki kitabu chake kwa ukweli hasa amekiandika akatumia akili kubwa sana, akatumia akili kubwa sana, lakini kuzungumza jambo kwa akili kubwa haimaanishi ya kwamba ndio utakuwa kwenye usawa. Kama umelijenga katika misingi isiyo sawa, na hili jambo yeye kalijenga katika misingi isiyokuwa sawa, katika kuifafanua maana ya bid'a, katika kuelezea maana ya bid'a, na katika kufafanua maana ya sunna, hasa sunna inaitwa as-sunnatu al-hasana, au kwa lugha nyingine wanatumia wanaita al-bid'atu al-hasana. Kwa sababu mimi nikiangalia kwenye maneno yao hawatofautishi baina ya kitu kinachoitwa as-sunnatu al-hasana na al-bid'atu al-hasana. Hii ni maudhui nyingine nitakuja kuizungumzia mara nyingine insha Allah katika ufafanuzi wa man sanna fil Islam. Sasa misingi ilipokuwa haiko imara, akajenga maudhui yake katika msingi ambao sio imara, lakini akatumia nguvu kubwa na akili kubwa katika kulithibitisha lile analoliamini kwamba ni haki, na akategemea mahali ambapo si pa kutegemea, ameegemea kwenye nguzo mbovu. Fanhara as-saqfu alayhi, ghafla dari ikamwangukia, ikamporomokea. Sasa katika aliyoyazungumza kama ushahidi wa kuonyesha ya kwamba haya maulidi yanafaa, nyinyi mawahabi mnapinga bure. Muangalie huyu Sheikhul Islami dogo hili, mwanachuoni mkubwa ambaye nyinyi mawahabi mnamtegemea. Kila mkizunguka Ibn Taymiyyah, mara Ibn Taymiyyah, mara kadha, gogo hili mwanachuoni huyu anayakubali maulidi. Wewe nani mpaka upinge? Wewe nani? Wao huwa mara nyingi huwanyamazisha watu wa kutumia utaratibu usulubu huo, kwamba nyinyi wakubwa wenu wenyewe bwana wakubali maulidi, nyinyi kina nani? Fulani mwenyewe kalikubali hili, wewe nani? Sasa mimi nitatafsiri haya maneno, lakini hapa natengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba namna wao wanavyojenga hoja zao. Kwa hiyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bwana ameyajuzisha maulid, na katika ushahidi anasema ilaika ayuhal qari'ul karim, Ilaika inafahamika kwamba ni ismu fi'li amri, sawa? Kwa maana chukua, shikamana, chukua ewe msomaji mtukufu, nassa kalami Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, nasi ya maneno ya Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi tajwizihi iqamata al-maulidi, katika kujuzisha kwake kuyafanya maulid, kuyasimamisha maulid. Chukua maneno ya Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah akiwa anayajuzisha maulid. Unaelewa lugha hiyo? Wa tartibihi alayhi al-ajr al-azim, na kupangilia juu yake ujira mkubwa. Huyu Ibn Taymiyyah huyu sema maulidi yafaa na yana ujira mkubwa ndani yake. Chukua maneno yake, nasi ya maneno yake. Maneno hayo yasema kama naqalahu Sheikh Abdullah ibn Sulaimana ibn Mani', kama alivyoyanukulu maneno hayo, kama alivyoyanakili maneno hayo Al-Sheikh Abdullah ibn Sulaimana ibn Mani' fi kitabihi Hiwari ma'a al-Malik, fi kitabihi Hiwari ma'a al-Maliki, katika kitabu chake kinachoitwa Hiwaru ma'a al-Maliki, alikuwa akimjadili al-Maliki yule, nitamuelezea inshallah baadaye, lakini kwenye tafsiri au tarjama. Katika ukurasa wa 163 kitabu chenyewe ni hiki niko nacho cha huyo Sheikh Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani', chaitwa Hiwarun ma'a al-Maliki fi raddi munkaratihi wa dalalatihi, hiwari pamoja na al-Maliki katika kujibu munkari zake na upotofu wake. Taalifu Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani', mtunzi ni Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani' ambaye alikuwa ni kadhi katika mahakama ya tamyiz huko Makka al-Mukarrama, bali alikuwa ni pia vile vile ni udhu katika hay'at kibari ulama bil mamlakati al-arabiyyah as-saudiyya. Hiki kitabu kwa chapa yangu mimi ni ya mwaka 1983, na chapa yangu mimi inaafikiana na chapa yake kwa sababu amesema ukurasa wa 163, na kweli ukifungua ukurasa wa 163 utamuona Sheikh Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani' kinukuu kutoka kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kutoka ukurasa wa 163 mpaka 164. Yeye Sheikh Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani' ameyanukuu maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kutoka kwenye kitabu chake kinachoitwa Iqtida'u Sirat al-Mustaqim ambacho pia nimekuja nacho hapa. Kama ushahidi, yeye amenukuu kama ushahidi wa wenye kuyapinga maulidi. Mnanielewa? Sheikh Abdullah ibn Sulaiman rahimahullah ni mmoja katika wanawachuoni. Kwanza ni kadhi kule Makka, alafu pili alikuwa katika jopo la ile kamati ya kudumu ya wanawachuoni wakubwa katika al-Mamlakatu al-Arabia as-Saudiya. Kuna kamati ya maulama wakubwa, jopo lile maulama wakubwa, hay'at kibaru ulama, ambayo mpaka leo ipo, wakifa hawa waingizwa hawa, hivyo hivyo. Sasa na yeye alikuwa katika wakati wake, na yeye alikuwa katika hiyo hay'a ya kibaru ulama bil mamlakati al-Arabia as-Saudiya. Sasa alipokuwa akilizungumzia jambo la bid'a ya maulid, ihtifalat bil maulid, akimjibu Alawi al-Maliki. Yuko shekhe mmoja msufi alikuwa akiishi Makka akiitwa Alawi al-Maliki, ameandika vitabu kadha wa kadha katika kutetea uzushi huu. Na Sheikh Muhammad bin Abi Bakr kwenye kitabu chake hiki amenukuu kutoka kwa Alawi al-Maliki akthar min thuluth kitabi, wa thuluthu kathir.
Thuluthu kathir, thuluth ya kitabu hiki takriban ananukuu kutoka kwa Alawi al-Maliki, anukuu tu, anukuu tu. Wa thuluthu kathir au kabir, sawa.